Una utamu fulani hivi. Hata vile tunasema tunawafuata wasichana. Nikienda namchumbia namwambia ukweli kweli, anaziona shida toka mwanzo, lakini kidogo mwenye uongo mwenzangu anaona anafanikiwa. Kwani uongo una ladha fulani hivi tamu.
Kweli ni chungu, uongo na mapambo. Na watu wengi wanapenda kufanikiwa. Sasa wanaposikia uongo, uongo mara nyingi unatengeneza mafanikio yasiyokuwepo, sio halisi. Picha sio halisi. Kweli inatengeneza picha halisi kabisa. Unaumwa, unaumwa. Sio sema nasikia in fact kama baridi baridi hivi. Ndio uongo ujue. Unatengeneza kitu ambacho sio halisi. Hakipo tena kizuri. Kibaya kinakuwa kizuri. Lakini kweli nasema kweli hiki ni kibaya. Hii ni blue, hii ni nyekundu. Hapa umekosea. Lakini uongo unaweza kusema inasikana kidogo umeteleza teleza. Sio kukosea, umeteleza. Unasikia tunaona mawingu mawingu ya rushwa. Sasa mawingu ndio nini? Kwa hiyo rushwa ina mvua. Ujue uongo unatengenezwa mawingu mawingu ya rushwa. Hauwezi kusema hii huyu mtu mwizi mla rushwa huyu. Hilo neno gumu. Kwanza utaonekana huna nidhamu. Huyu mla rushwa. Inatakiwa kineno cha kupamba mtu awe salama kimfurahishe. Maana uongo unafurahisha ujue. Na kweli inaumiza. Kweli ni kama unakatwa na kisu kwenye mfupa. Uongo unatengeneza kufurahisha. Tunaona mawingu mawingu wingu. Sasa wingu vipi? Unaweza kumkamata mtu vipi kuna mawingu mawingu? Mawingu hata kisheria inakuwa ngumu ujue. Mawingu. Mawingu ya rushwa. Tunaona kidogo hapa mtu ametereza, katereza. Mtu ameshaiba, unaona? Ametereza kidogo, tunaona mchepuko. Ah, huyo mzinzi sio mchepuko. Unatafuta vineno vitamu vitamu ujue. Huyu ana mchepuko wake, huyu ana hawala sio mchepuko.
Ndio.
Kusema hawala watu wanaona tabu. Unaanza kutafuta kineno cha kupamba mchepuko. Mchepuko ujue inakuwa zuri ujue. Halikuumizi sana. Mchepuko. Yaani niambie mzee anaja una mchepuko. Yaani hata siumii ujue. Lakini sema wewe una hawala mchungaji wewe.
Ni mzinzi.
Wewe mzinzi. Lakini unasema kuna kamchepuko kidogo, mchepuko inakuwa raha. Neno lenyewe kwanza halihusiani na hilo jambo. Mchepuko si barabara inaweza kuchepuka pembeni.
Ndio.
Limeletwa wala halina nguvu. Yaani msamiati unaoambatana na tukio halisi una nguvu kuliko msamiati hauambatani na tukio halisi. Mchepuko sio msamiati wa tukio halisi la uzinzi. Mzinzi ni mzinzi. Huyu ana hawala, ana hawala, sio mchepuko. Wakaleta nyumba ndogo wakaondoa, wakaleta vigorofa si vidumu wameondoa. Sasa kuna kineno kizuri mchepuko. Yale maneno ya uongo yanafurahisha na dunia wanataka huo uongo. Hata kwa wasichana ukimwambia na gari mbili na nyumba mbili anasema no, haya ndio maisha. Lakini mwambie mimi dereva wa guta. Pakulala sina. Nalala Kariakoo. Uchumba unaishi hapo hapo. Tutafute wote fedha pamoja uje. Yaani ukiweka wazi mambo yako uchumba unaishi hapo hapo. Mwambie mimi naendesha guta mimi. Leseni yangu mimi dereva wa guta. Na sijui kama kuna leseni. Honi yangu mdomo ya kubusu. Shati begani au mfuko wa nyuma na kuhitaji mtoto wa tajiri na kuhitaji. Ngambia kama hivi hapana. Ila ungesema mimi na gari sita na Prado, naishi Oysterbay. Sio kwamba naishi huko ndani kabisa kidogo zero. Unaishi Kimara Misare.
Sikia mtu anaishi Keko.
Ah, wapi? Unasema wapi? Na umefikia unasema unaishi Mbezi Beach. Hata kama uko kidogo zero utasikia Mbezi Beach, Mbezi Beach. Maeneo mazuri mazuri yaliyopimwa atakayosikia hivyo. Una Prado na unatarajia mwaka ujao kujenga kiwanja chako cha ndege. Sema hapa ndio mwanangu. Ndio maana wasichana huko anaenda huko anasema wanaume wenyewe mnakuwaga waongo, lakini anaenda. Mwanamume wa kamba story, huko msichana anaenda. Huku moyoni anasema kabisa, utamsikia anasema lakini mnakuwaga waongo nyie. Anaenda ujue. Huo uongo ndio anautaka huo. Dunia inataka uongo. Ukisema ukweli juu ya jambo lolote uko kwenye tabu kubwa. Na unasema unapenda kusema na vyombo vya habari, wewe ndio unajifanya unajua kila kitu. Ukistaafu unatakiwa ukae kimya. Sasa sisi ukistaafu elimu bado inaendelea ujue. Hatustaafu kama elimu haiendelei. Dunia hii ukistaafu sio kwamba ndio mwisho wa kazi. Ukiwa mwalimu unafunga hata tuition. Uzee ukistaafu ukinyamaza kimya katika kazi uliyoifanya, ukiacha ile unaweza ukafa mapema ujue. Kwa sababu huwezi kuanzisha jambo lingine jipya. Umri huu unaanzisha jambo gani lingine? Unaweza kwenda kubeba tofali? Umri huu nitaanza mimi umri huu kama niliishi kwa maneno, maneno yasiishe. Ndio maana nyinyi vyombo vya habari mkija hapa mimi namshukuru Mungu. Nyinyi mnanisaidia kuishi nazungumza huyu. Mimi maisha yangu ni kuzungumza, miaka 30 ya kuzungumza. Sasa hizi unanitoa niende wapi?
Na sasa hivi sipati madhabahu ujue. Wakati mwingine madhabahu nyingine wanasema huyo vyombo vya habari bwana huyo atatuharibia. Kwa hiyo mkija ninyi, mimi hapa madhabahu bado sadaka tu. Tukimaliza hapa mkitoa sadaka nimemaliza huyo. Maisha yangu yako yale yale, siwezi kutoka nje ya mfumo wa kazi. Na sasa ukistaafu nyamaza, waachie wenzio. Wapi? Nne nyamaza wapi? Labda kama uko daktari, huwezi kurudi hospitali kutibu. Kazi ya maneno. Kazi ya maneno unasema tu, hata viongozi wa serikali, watu wakazi wa maneno wanasema mpaka leo.
Ndio.
Wanafuatwa kuzungumza kazi ya maneno. Kazi ya utaalamu, engineer, daktari. Hiyo wakati mwingine huwezi kupasua watu mitaani huko kama daktari, utasubiri uende hospital. Lakini mwalimu, nafungua hata tuition ya chekechea huyu. Nafungua hata tuition yani ya kulea hata vitoto. Kazi ya kuhubiri na nyamazaji. Kule madhabahu nimeondoka huku na madhabahu, lazima nizungumze ili niendelee kuishi, nibaki kwenye mfumo ule ule. Karibu. Kwa hiyo ninyi karibuni hapa. Mje hata wote, siku moja tuchinje ng'ombe hapa tule, tuzungumze, sababu ninyi mnanipa madhabahu, mnaniacha tena kwenye kazi yangu ile ile ya kuzungumza huyu. Kwa hiyo wakati mwingine kuna shida hiyo, mabinti wanataka uongo sana, uongo kulabata, unaona uongo. Lakini mtu mkweli, na ndio maana hawaoani na watu waliozoeana.
Okay, kwa sababu wanajuana tayari.
Hata wanajuana, anamjua hata mshahara wake huyu, na yeye anajua hata shida maisha yake yalivyo, mahali anapolala hawataki hapo. Lakini kumbe wangeoana na watu wanaofahamiana nao, kama wanakwaya wanakwaya wenyewe wanafahamiana, anajua hata hela, hana hela. Lakini kama tunaishi pamoja tukielewana, tunasonga mbele. Watakuoana na mtu asiyemjua mwenye uongo, na ndio wanaishia ndoa pia inakuwa ya uongo vile vile. Hata kuoana kwa uongo na kuachana kwa uongo, wanasingiziana mpaka wanaachana. Yaani wameoana kwa uongo, wataachana kwa uongo. Yatakuja maneno ya uongo mpaka wataachana. Mimi naoa mke wangu nilimwambia wazi, mimi ndio bilionea wa familia. Sasa ukiniona nilivyo wakati na kiatu kama napiga penalti kimekaa upande, alafu nina jina bilionea. Yeye mwenyewe aamue kunikubali ujue. Ananikubali kama mume, sio fedha, maana uoane na Prado, uoane na Tanzanite, unaoana na mtu.
Ndio.
Mtu mkweli ni mtu wa maana sana, hata kwenye uchumba wa maana mno. Watu wengine wamejikabidhi elimu kubwa kwenye kuoana. Nimemaliza PhD, kumbe darasa saba mwenzetu. Mwanamke akigundua hamwamini maisha yote. Yaani ukimdanganya mwanamke au mwanamume, akishagundua hata kuamini jambo lolote kwenye maisha. Hata jina lako atakuwa na mashaka nalo. Hivi ndio jina lake kweli? Au kajipachika lingine huyu? Unaona? Kuna watu wanaoa ashazaa, hamwambii yule mwenziwe. Baadaye ndo analetwa mtoto. Hakuamini milele huyu. Unatakiwa kuwa wazi. Unaona? Wazi. Kila kitu kiwe wazi. Adamu na Eva walikuwa uchi bustani Eden, tafsiri yake kila kitu kilikuwa wazi. Walipoanguka wakaanza kujificha, kila mtu anaficha mambo yake. Wanaficha. Ukiona watu wanaficha vitu, hilo ni anguko. Hata kwenye ndoa watu wanaanza kuficha.